Za kuwahudumia wale Waislamu, lakini kadhalika kufanya dawa kwa Waislamu wanaoishi katika eneo la msikiti. Kila msikiti ni lazima imamu atengeneze kamati ya dawa japo ya watu watatu ya kwenda kuwazungukia Waislamu, na huku ndio kulifikisha baraza majumbani, kuwazungukia wale Waislamu. Unaonaje wewe kama Muislamu ambaye haonekani msikitini, akatoka imamu na watu wanne, watu watano, hodi, nimekuja bwana, tumekuja kuangalia kujua hali yako, lakini msikitini kule hatukuoni na tunajua wewe ni Muislamu mwenzetu. Unaonaje reaction ya huyu? Atapokeaje hili? Dawa inatakiwa ifanywe na msikiti kwenye familia zote zinazozunguka msikiti ule, lakini leo hatufanyi kazi hiyo. Tunaongoja jaula, wamekuja watu kutoka Pakistani, wanakuja watu kutoka India, baadaye wanakushawishi ufuatane nao kwenye jaula, kiasi kwamba jirani yako huyu unamuona ukiambatana na Wahindi kutoka Pakistani na India, ndio anakuona siku ile jaula jaula, ndio eti unampelekea dawa, wakati katiba inakutaka jambo la dawa liwe ni jambo la kudumu na jambo endelevu na ulifanye wewe. Katiba ibara 15(3